Yes, hii ni exclusive interview na mwanangu Hamisi BSS, na of course wengi tumemiss na tuna mengi ya kuzungumza naye. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye maneno matatu kuhusiana na muziki wake, lakini pia kama mshindi wa BSS kwa mwaka uliopita, na tunafahamu kwamba mashindano ya BSS yanaendelea, lakini kwanza kabisa tutamani kufahamu kimya wa Hamisi, kwa nini uko mpaka hivi sasa yani uko kimya?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka leo kakangu umeniona na ukanipa hii nafasi ya interview. Ukilinganisha na watu wachache sana wenye moyo kama wako ambao wanaweza kunipa nafasi kama hizi. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, lakini pia tupo tunapambana, tupo kwa Kigamboni.
By the way, unapendeza, ni mafanikio ya muziki ambao Hamisi BSS aliyopata ama ni kuna kitu kingine tofauti na muziki hapo nyuma?
Kwanza tofauti na mziki tu, mimi bwana nafanya shughuli zangu za uvuvi kwa sababu kuna muda nilisimama mambo ya mziki, bwana nikafanya mambo yangu ya uvuvi, tulikuwa tunapambana. Kijana kimaskini ambaye bado sina nguvu, natafuta support ya watu, natafuta msaada kwa watu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana watu mnaendelea kunisupport, lakini pia napata nafasi ya kuonekana kama hivi, ni swala kubwa sana kwangu mimi.
Kwa Mtanzania ambaye anakutazama hivi sasa afu unamwambia kwamba kwa hivi sasa umerudi kwenye uvuvi na muziki kama vile umepiga stop, kipi hasa ambacho kimechangia Hamisi kurudi kwenye uvuvi na kuacha kuendelea na muziki kama walivyo washindi wengine wa BSS?
Kwa sababu sina hela na sina support ya mtu, sina msaada. Watu wachache tu wamekuwa wanisupport, kaka zangu director Otieno, kina manager Dani, kina Drama na watu wengine. Lakini tofauti na hivyo tu nimekuwa napambana pambana huko, natafuta watu wa kunisaidia. Kwa kukosa msaada kuna kufanya mtu ushindwe kufanya vitu vingine.
Unaposema kwa hivi sasa huna hela, narudi pale pale, kama vile Watanzania waweza wasikuelewe, kwa sababu nikimtazama Hamisi kwa hivi sasa ni miongoni mwa watu ambao walichukua kitita cha hela pale BSS. Natamani kidogo kufahamu matumizi ya zile hela mpaka hivi sasa unasema huna hela na umerudi kwenye uvuvi.
Kwanza mimi pale kitu ambacho Watanzania wapaswa wafahamu, mimi sikuwa mshindi, ingawa watu wengi wanadhani mimi ni mshindi. Mimi sikuwa mshindi, mimi nilikuwa mshiriki wa sita, na kuzingatia mshiriki wa sita, sidhani kama kuna utaratibu labda kupewa au kama upo labda mimi sikupewa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kupambana. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kunipa hii nafasi ya kuendelea kuonekana kwa watu na kuendelea pia kutazamwa na watu au watu kuendelea kumsupport Hamisi BSS katika muziki wake. Kama unaona juzi nimetoa nyimbo mpya inaitwa Wewe. Yeah.
So unasema haukuwa kupewa chochote baada ya kuibuka mshindi kwa wakati ule.
Mimi sikuwa mshindi, mimi nilikuwa mtu wa sita mshiriki, lakini watu wengi wanadhani ni mshindi kwa sababu vile nilivyo trend na ule umaarufu, yeah.
Unahisi kwa sababu gani wakahisi kama wewe ni mshindi na kati kushinda wakawa mtu wa sita?
Kwa sababu tu unajua Mwenyezi Mungu Bwana akitaka lake huwa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Unavopambana, watu wanavyokuona, unavyohangaika kijana kimaskini, watu wanaweza kupata ushindi. Yeah.
Kwa wengine ambao wakipata nafasi kama za kwako kuonekana kwenye spotlight licha ya kuwa sio washindi, wanakuwa wanatumia hiyo fursa. Hamisi BSS umekwamia wapi kuendelea na upepo ule ambao ulikuwa unakubali wakati ule kwenye mashindano?
Support, tunahitaji sana msaada kwa sababu mimi binafsi sina nguvu ya kujilipia studio kurekodi, sina nguvu ya kujilipia video kwenda kushoot, sina nguvu ya kujilipia vitu tofauti tofauti, mahitaji muhimu ya msanii. Kwa hiyo watu tu wa Tanzania niwaombe na ambao wasoko wa Tanzania wananitazama sasa hivi wamsupport Hamisi BSS, anahitaji sana msaada wa watu. Yeah.
Na mbali, yani ukimtazama sasa hivi Hamisi BSS anavyozungumza, kuna kitu ambacho anacho na natamani kushare na Watanzania ambacho kiko, si tunaita kitu yani in deep kutoka kwenye moyo wako. Ni kitu gani hasa ambacho kinamuumiza Hamisi BSS na tunaona mpaka amerudi kwenye masuala ya uvuvi na masuala kama haya?
Ni kuona tu unafanya kazi, unatoa ngoma nyingi, unapambana kijana wa watu maskini, lakini upate msaada. Kwa hiyo ningependa tu kuwaomba watu wanisaidie. Mimi naamini leo hii itakuwa ni nafasi kubwa sana. Naamini interview hii leo inaenda kunifungulia dunia. Yeah.
Unahisi ni kitu gani hasa ambacho Hamisi anafeli? Ni kutokana na kutokuwa na management au kile ambacho unacho watu wakioni ndio maana watu waje kuinvest kwako?
Kile nilichokuwa nacho watu hawakioni. Huenda hawakioni, lakini pia huenda tu wakati bado hujafika zaidi. Na swala kubwa tu kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kupambana, kwa sababu mimi naamini kama Mungu atabless mambo yatakuwa mazuri. Ukilinganisha mimi ni msanii mzuri. Najitahidi kwa upande fulani katika mambo mzima ya kuimba na vitu kama hivyo. Kwa Mungu tu ajalie na watu waendelee kumsupport Hamisi BSS.
By the way, umesema ulikuwa ni mshindi wa sita. Tutarajie kumuona kwenye mashindano yajayo Hamisi akishiriki tena BSS ili kuibuka mshindi?
Watarajie, na matarajio ni makubwa sana kwa sababu unafahamu Bongo Star Search imekuwa ni platform kubwa sana ambayo inasaidia sana vijana, imekuwa ni platform ambayo imetoa vijana wengi mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo watu waendelee kumsupport Hamisi BSS na nawatakia sana mimi Bongo Star Search kwa sababu ya kuendeleza na kukuza vipaji kila siku.
Shukrani sana kwa time yako.
Shukrani sana brother.
Tulikuwa na mwanetu BSS, Hamisi BSS, tumezungumza naye mambo mengi sana ikiwemo swala zima la muziki, lakini pia ametuambia kwamba kuna muda alishift na akaendelea kupiga michongo yake ya uvuvi, lakini sasa ni kama vile mshikaji amerudi town, so anahitaji support yako. Yeah.
Lakini this time around tumeona Babu Tale akakupost kupitia page yake ya Instagram na akaandika maneno mengi sana. Wewe kama msanii ambaye una kipindi ulitulia afu sasa hivi umerudi, imekupa nguvu gani? Na una katikati hapo wewe na Babu Tale mna issue yote ambayo inaendelea?
Cha kwanza mimi nianze kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Mashariki, lakini pia nimshukuru meneja, pia nimshukuru pia kiongozi mkubwa. Unajua Babu Tale ni mtu ambaye amekuwa anasaidia sana vijana hata nje ya muziki, lakini pia amekuwa mshauri mzuri kwa vijana mbalimbali ambao wa Kitanzania ambao wanafanya muziki, lakini pia tofauti na hivyo amekuwa mfano bora katika jamii kwa sababu ni mbunge, na tofauti na hivyo mimi kuniposti tu katika peji yake kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, lakini pia imeniongezea nafasi kwamba watu wamwamini Hamisi, kumbe Hamisi anaweza. Mpaka mheshimiwa mbunge ameniposti ni kitu kikubwa, na mimi nipende tu kumshukuru sana. Huenda kwake kikawa tu katika tu kuonesha support, lakini kwangu mimi sio kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa sana kwa kutokea, kwa sababu hii imepelekea leo siku ya pili mimi sijala mpaka sasa hivi, siku ya tatu kwa ule upendo. Na ukilinganisha Babu Tale ni mtu mkubwa, yani furaha yake naamka asubuhi naona nimepostiwa, nikasema hata nikioga huenda huu ndio upepo niko nao sasa hivi, kwa hiyo sina haja ya kuoga na sina haja ya kula. Mimi namshukuru Mheshimiwa Babu Tale kwa sababu amekuwa msaada. Mimi ningependa tu kwamba aendelee kusupport kama kawaida yake, kusupport vijana mbalimbali wa Kitanzania ambao wanapambana. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, Mungu ambariki sana.
Lakini pia sasa baada ya Babu Tale kukupost na vitu kama hivyo, labda umeshafanya juhudi zote za kumtafuta mpaka hivi sasa, na kama umeshamtafuta ni kipi hasa ambacho umezungumza naye deep tofauti na muziki?
Juhudi za kumtafuta zipo, na mimi nashukuru tu kwamba mheshimiwa amekuwa ni mtu mwema sana, amekuwa ni mtu mzuri sana. Hata ukimpigia simu kwa wakati anashika, na ukimwomba ushauri anakushauri. Kwa hiyo mimi namshukuru sana yeye, na tutarajia tu mambo mazuri kwa sababu yeye amekuwa mfano mzuri, amekuwa mheshimiwa ambaye anajituma sana. Ukiangalia jimboni kwake kule Ubungo kumradhi, ukiangalia jimboni kwake Morogoro Mashariki, amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana, kusupport sana.
Umesema kwamba Babu Tale mnazungumza, mara mwisho kuzungumza naye na kitu gani hasa ambacho alikwambia na wewe mpaka kesho nakikumbuka na kinakupa energy kwenye muziki wako?
Kikubwa tu kwamba alizungumza kwamba usikate tamaa, endelea kupambana, Mungu atakusaidia.
Kama sasa yeye meneja wa msanii mkubwa hapa Tanzania Diamond Platnumz, hujamshawishi kutumia nafasi yake ile labda kuweke pale WCB, labda ufanye maajabu ili Watanzania kuone zaidi?
Mimi na imani kwamba hakuna msanii asiyependa kuwepo Wasafi. Hakuna msanii ambaye hapendi kuwa miongoni mwa wasanii wa Wasafi. Kitu kikubwa tu kwamba mimi namshukuru kwa nafasi yake, na kama Mwenyezi Mungu atabariki nitapata nafasi, mimi nitashukuru sana.
Let's do something for the people ili wamjue kwamba Hamisi BSS is coming back.
Hey, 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 hey. Ua, maji ya shingo mwenzako na tapatapa, mimi na wewe mpaka kifo, milele siwezi kukwacha. Siku nikipiga bingo na sisi twamie Tabata, usijeleta mazinzo nikawa teja nkadata. Oh, oh, oh. Dindinde kibaba na kujazia mwenzangu, usinipe kidogo na penzi usije ukanipimia ukajanipa roborobo. Yeah.
Hey, utamaliza utamu. Shukrani sana mwana kwa time yako.
Sana bro.
Okay, chochote cha mwisho cha kushare na Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa?
Yeah, asante sana my brother, asante sana kwa kuniona, asante pia kwa kunipa nafasi ya interview. Mungu akubariki, lakini pia muendelee kusupport vijana wengine wa Kitanzania. Napambana sana huko mtaani.